Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa siku nyingine ya baraka yenye uzima na amani tele. Hakika sifa na utukufu ninamrudishia Mungu wetu. Tuombe. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, Mungu wa mbinguni, tunakurudishia sifa za mioyo yetu. Maana Mungu umetupa uzima, umetupa afya tele. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa Mungu unaweza. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye Mwenyezi Mungu umempa zawadi ya uzima na zawadi ya kuendelea kuishi. Mungu ninakurudishia sifa na utukufu kwa sababu unaweza. Baba Mungu, ninaomba rehema na toba kwa ajili ya kila mmoja Mungu. Ninaomba wasamehe watoto wako walipokutenda dhambi. Ninaomba rehema na toba na msamaha Mungu. Tusamehe tulipokutenda dhambi kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Pengine Mungu pasipokujua. Mungu ninaomba rehema na toba mbele zako. Ninaomba Mwenyezi Mungu tusamehe makosa yetu. Ninaomba Mungu tusafishe kwa damu yako na uturehemu e Bwana. Samehe kila mmoja aliyoko ndani ya grupu hili Mungu. Ninamwombea rehema na toba. Mungu msamehe kila ambaye ataisikia sauti hii Baba yangu. Ninaomba Mungu wa mbinguni wasamehe makosa yao. Utusamehe, uturehemu, tutakase kwa ile kweli yako. Na uonekane Mungu katika maisha yetu. Na ijulikane kuwa Mungu unaishi milele na hata milele. Na uonekane Mungu unatenda matendo makuu na tena ya ajabu. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu. Endelea kuatamia ndani yetu Mungu. Endelea kutugusa kwa mkono wako wenye nguvu na uweza na mamlaka. Katika jina la Yesu Kristo, ninamkemea adui shetani, ninaharibu kila mpango wake, kila hila zake na uovu wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu ninakuhitaji kwa sababu Mungu unaweza. Endelea kuachilia uamsho wa Roho wako Mtakatifu. Endelea Mungu kuonekana, endelea Mungu kutamalaki. Tuguse kwa mkono wako tukuone, tuguse kwa mkono wako Mungu tukusikie katika mioyo yetu Mungu. Wakati mwingine Mungu tunakuhitaji, wakati mwingine tumetumia akili zetu, tumefika, tumekata tamaa. Mungu tunakuhitaji kwa kuwa wewe ni mwema, kwa kuwa wewe ni Mungu unayetuisha. Tunapokata tamaa unatuinua tena, tunapochoka unatupa neema ya kuendelea mbele. Ninakuhitaji Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Ninaomba mfalme wa falme ukaonekane katika maombi haya ya mfungo. Tunamkemea adui shetani, kila malango ya kuzimu, roho zinazojizuia, roho ambayo inaweka uzito kwenye maombi haya, roho inayosimama inayoweka uzito kwenye mfungo, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila ufalme wa adui shetani, kila ngome za adui, kila mpango wake ninaukemea kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maombi haya ya mfungo. Ninafungua kila mlango uliofungwa na adui shetani, kila mlango wa kutokufanikiwa ninaufungua kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu katika maombi haya, maombi ya mwezi huu mzima, ninaachilia damu ya Yesu. Watu wakapokea baraka, watu wakaone majibu katika kila ombi ambalo Mungu wamefunga. Mungu ninaomba mfalme wa amani ukaonekane Baba yangu wa mbinguni, ukajidhihirishe, kwa sababu Mungu ninakuamini. Mungu unaweza, Mungu unatenda, Mungu unasikia na unajibu tena kwa wakati wako. Ninaomba Yesu kamwinue kila mmoja. Ninaomba Yesu kaonekane kwa kila mmoja. Ninaomba Yesu Kristo, ninakuamini. Ninajua Mungu atapita kwenye majaribu wakiwa katika haya maombi ya mfungo. Ninaomba ukawape ushindi. Ninaomba ukawape kuendelea mbele. Waondolee hali ya kukata tamaa, hali ya kushindwa. Ninaikemea kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu yenye nguvu na uweza, ile damu ya Kalvari ikanene mema kwenye mioyo yao, ikanene mema kwenye kila jambo ambalo Mungu wanalifanya kwenye maisha yao. Baba, wakaishi maisha matakatifu yenye kukupendeza Mungu, yenye kukuzalia matunda. Maisha yayo matakatifu ya Bwana yakafungue milango ya kujibiwa. Maisha matakatifu Mungu atakayoyaishi yakafungue milango ya kuwa karibu pamoja na wewe. Ninakuamini Mungu, ninakutegemea. Hakika Mungu unaweza, hakika Mungu unatenda. Pokea sifa na utukufu. Hakika Mungu ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema pamoja ni mwaminifu ya Bwana. Sante Mungu kwa uaminifu wako. Amen. Leo tutajifunza umuhimu wa maombi ya kufunga na kuombea mwaka unaokuja, pia tuweze kumaliza mwaka huu salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua mwaka tunapoenda kumaliza mwaka kuna mambo mengi yanatokea. Kuna vifo, roho za ajali, makafara, sadaka, mizimu inahitaji damu za watu. Kwa hiyo tumuombe Mungu mwaka tuweze kumaliza salama, ili usiwe mmoja wa wewe kwenda kutolewa sadaka, au usiwe mmoja wa wewe kwenda kuwa kafara ya mizimu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutaona nguvu ya kuomba Na nguvu ya kuharibu madhabahu za giza kwa kupitia maombi ya mfungo. Leo tutaenda kuona nguvu ya kufunga tunapokwenda kupokea baraka ama kumwamrisha adui au kuamrisha mahali nguvu za giza zimesimama mbele yetu, kuziamrisha kwa kupitia maombi ya kufunga na kuomba na kusali kwa kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia watu wengi walifunga katika Biblia, watumishi wa Mungu wengi walifunga na kuomba, ndivyo walipoona faida katika maisha yao. Maana ukija katika faida ya kufunga na kuomba, unavunja vifungo vya dhambi na unawekwa huru. Hiyo ni faida ya kwanza. Unapofunga na kuomba, unavunja vifungo vya dhambi na unawekwa huru. Faida ya pili, kusogea karibu na Mungu na kutubu dhambi kwa dhati. Unapofunga pia, unasogea karibu na Mungu na unaomba toba na unatubia dhambi zako kwa moyo wa dhati. Faida ya tatu, kupokea mwongozo wa kiroho kwa ajili ya huduma. Unapokea mwongozo wa kiroho kwa ajili ya huduma yako ulionayo. Pia unapofunga, unajua kuna mtu unaweza ukapata hela, unasema sijui nifanye biashara gani, hujui. Ukienda kimwili utasema biashara ya mtu fulani ina hela, ngoja na mimi niifungue. Lakini ukiwa umemshirikisha Mungu, ukiwa umefunga na kuomba ukamwambia Mungu, nina kiasi kadhaa cha mtaji, naomba unifungulie macho ya rohoni niweze kuona nifanye biashara gani ambayo Mungu itaniingizia faida na itanirejeshea fedha yangu. Kwa hiyo unapomuomba Mungu, unapofunga na kuomba, Mungu lazima atakufungua macho na utaona pia biashara ambayo ni sahihi kufanya ambayo itakuinua. Ila maana unapo pia ukiomba, ukifunga na kuomba, unampa Mungu thamani kubwa sana katika moyo wako. Kwa hiyo lazima Mungu pia naye atakujibu. Ukienda faida ya nne, kuombea ulinzi na msaada wa Mungu nyakati za shida. Unamwomba Mungu akupe ulinzi na msaada wa Mungu katika nyakati za shida. Ukisoma Ezra 8:21 hadi 23 nasema hivi, watu wa Mungu tusome kitabu cha Ezra 8, Ezra 8:21 hadi 23. Ezra 8:21 hadi 23 inasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea. Mpendo wa Mungu, tunaomba turudi hapa. Anasema hivi, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mkono wa Mungu u juu ya wote wamtafutao. Kumbe ukimtafuta Mungu kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kila namna, mkono wa Mungu unakuwa juu yako na ghadhabu yake inakaa kinyume chako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi unapofunga unamsihi Mungu akusaidie. Unapofunga pia ni unamsihi Mungu, yaani unamsihi Mungu kwamba jambo hili ni la muhimu, jambo hili nalihitaji Mungu, naomba unifanye nini, unitendee. Lazima Mungu atafanya nini? Atajifunua kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia ukija kusoma faida ya tano, kuwa na nguvu zaidi katika maombi na kushinda changamoto za kiroho. Pia unapofunga unakuwa na nguvu, unakuwa na nguvu katika maombi, unakuwa na nguvu katika maombi na kushinda Changamoto za kiroho. Kwa hiyo usipofunga, usipoomba, usipofunga na kuomba kwa bidii, kuna lazima majaribu yatakuja, utashindwa kuyashinda kwa sababu hujakuwa karibu na Mungu, hujamuomba Mungu. Ukisoma pia hata wanafunzi wake, kusoma katika Biblia, wanafunzi wake, mtu mmoja alikuja na mtoto wake alikuwa na pepo. Wanafunzi wakaomba wakaomba, yule pepo hakutoka. Tusikie katika Mathayo 17 namna Yesu alivyowajibu wanafunzi wake. 17 kuanzia ule mstari wa 14, nao nasema, nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjia akapiga magoti akasema, Bwana, mrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka mtoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akamjibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana, akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akamwambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapo uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba kumbe ukisali na kufunga unaweza ukamkemea pepo akatoka. Ukisali na kufunga unaweza kukemea magonjwa, unaweza kuamrisha chochote kile ambacho ni cha ufalme wa giza na kikaondoka. Kwa hiyo hamwezi pia hata kuwa na imani, lazima ukifunga na kuomba ni imani, unaongeza kiwango chako cha imani cha kumwamini Mungu. Unapofunga na kuomba pia unaonyesha upendo mbele za Mungu, unamwonyesha kwamba Mungu unampenda, unamwonyesha kwamba Mungu unamwamini. Haijalishi ije dhoruba, ije shwari, bado unamwamini Mungu aliye juu. Ukifunga, maana pia kufunga na kuomba ni kujikana, ni kujitenga, ni kuuacha uchafu, kwa sababu mimi nachoamini kwamba mtu unapofunga huwezi kutenda dhambi, kwa sababu unajua uko kwenye ibada, unajua uko kwenye maombi, unapofunga pia ni sehemu ya kuwasiliana wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe unapofunga, unapoomba, unakuwa karibu na Mungu, unawasiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tumetambua kwamba kuna nguvu katika kuomba, kuna nguvu katika kufunga. Kwa hiyo leo tutaangusha ngome za adui shetani, tutaangusha ngome za mizimu, roho ambazo zinatushikilia, tunashindwa kuendelea mwaka, tunashindwa kuendelea mbele. Unakuta mtu anapanga, anasema yaani mwaka huu ukianza nitafanya kitu hichi, nitafanya kitu hichi, lakini akianza mwaka ule, mwaka unakuwa ni mwaka wa hasara, unakuwa ni mwaka wa kupoteza, unakuwa ni mwaka wa kulia na kutaabika. Lakini tunataka tumwambie Mungu, tuombe mbele za Mungu, tumwambie kwamba haya maombi ya wiki 4 ya mfungo tu, kila kilichofungwa kwenye maisha yetu kituachie. Yamkini ni laana, yamkini ni dhambi, yamkini kuna dhambi ya asili, unatubu, unataka kuiacha lakini haikuachii wewe na bado inaendelea kukung'ang'ania. Tunataka tumuombe Mungu, yaani huu mwezi wa maombi wa kufunga na kuomba kwa ajili ya mwaka ule mwingine, tunajikung'uta, yani tunajikung'uta, tunayaacha ya umaskini, ufukara, magonjwa, kukataliwa, yani vile vitu ambavyo huvipendi kwenye maisha yako, unamwambia Mungu na uacha kwenye huu mwezi na kwenye huu mwaka. Ninapoanza mwaka mwingine, ukawe ni mwaka wa ushindi kwangu, ukawe ni mwaka wa kupokea, ukawe ni mwaka wa kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nimekumbuka kitu kimoja, ukisoma katika Wafalme wa Pili ule mstari wa 20 inasema hivi, Wafalme wa Pili kuanzia mstari wa 20, Wafalme wa Pili 20.
Tuanzie kuanzia mstari ule wa 5, anasema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana. Tena nitazizidisha siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme Ashuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe ukimwomba Mungu, ukiomba ukajinyenyekeza mbele za Mungu, ukalia, Mungu anasikia maombi yako, Mungu anayaona machozi yako. Maana hapa Mungu alimwambia mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Kwa hiyo tuombe Mungu ayaone machozi yetu, ayaone maombi yetu, aone mifungo yetu, kila madhabahu iliyotushikilia, madhabahu za kifamilia, madhabahu za ukoo, roho ya umaskini, roho ya ufukara, nguvu za giza, wanaotuendea kwa waganga, wanaofanya maisha yetu yasiendelee mbele. Mwaka huu yani wakutane na mkono wa Mungu aliye hai, wakutane na upanga, wakutane na moto lao, wakutane na nguvu za Mungu ambazo kila walichokifanya kwenye maisha yetu kitawarudia na kuwatabisha wao, na wala sio sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuone faida kama watumishi wa Mungu waliona faida kwenye maombi, waliona faida kwenye kufunga, na sisi tunataka tuone faida kwenye haya maombi. Tusiwe tu tumefunga bure, tusiwe tu tumejishindisha njaa, bali tuone mkono wa Mungu kwenye maisha yetu. Yamkini ni ndoa, yamkini ni kazi, yamkini ni biashara, yamkini ni afya. Kila ambacho unajua kinatesa maisha yako, mwambie Mungu, leo nakiacha kwenye huu mwaka, leo nakiacha kwenye huu mwezi, leo nakiacha kwenye huu mfungo. Mifumo yoyote inayonishikilia mimi nashindwa kuendelea mbele, leo nakiacha kwenye huu mwaka. Ninapoanza mwaka huu, ukawe ni mwaka wa kufanikiwa, ukawe ni mwaka wa kushikwa mkono na watu sahihi, ukawe ni mwaka wa kuendelea mbele, ukawe ni mwaka wa kukaa mezani mwako na kula yaliyo mema na kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini umejikatia tamaa, unajiona wewe ni mtenda dhambi, unajiona una thamani mbele za Mungu. Msalaba, Yesu hakuja duniani kwa ajili ya watakatifu, alikuja kwa ajili ya waliotenda dhambi. Usijiangalie kwamba we ni mchafu ama ni mtenda dhambi. Jione kwamba we ni mtoto wa mfalme, jione kwamba we ni mtoto wa Mungu aliye hai, na atakutakasa, atakuondoa kwenye hayo maisha machafu, atakusafisha kwa ile kweli yake, na utabaki maisha matakatifu. Amini nakwambia mtu wa Mungu, maombi ya mtu ambaye sio msafi mbele za Mungu sio rahisi Mungu kuyasikia. Maombi ambayo sio ya mtu sahihi, nikimaanisha kwamba unazini, unafanya vitu ambavyo sio sahihi, alafu unafunga, alafu unamwomba Mungu. Amini nakwambia unajishindisha njaa. Tubu, acha dhambi, acha uovu, acha kutenda dhambi. Ishi kwanza maisha matakatifu, ishi kwanza maisha ya kumpendeza Mungu, ishi kwanza maisha ya kung'ang'ania ufalme wa mbingu, ung'ang'anie ule msalaba katika utakatifu wako. Ndivyo utaona baraka zinafunguka kwenye maisha yako. Ndivyo utaona kila unapofunga, unapoomba, yani kabla hujamaliza mfungo umeshapokea hitaji lako, kabla hujamaliza kuomba umeshapokea majibu ya maombi yako. Maana Mungu hujibu maombi ya watakatifu tu. Mungu anasikia maombi ya watakatifu. Maana ukitenda dhambi huku unaomba, mpendwa, ni sawasawa unapiga kelele mbele za Mungu. Amua kushuka mbele za Mungu, amua kuomba toba, amua kumtafuta Mungu. Haya maombi unayofunga na kuomba, mwambie Mungu ile dhambi ambayo imenikamata na shindwa inanisababisha nisikujue Mungu vizuri, mwambie naiacha kwenye huu mfungo, mwambie naiacha kwenye huu mwaka. Ninapovuka mwaka mwingine, ninaomba nishike bendera ya Kalvari, niseme mimi ni mshindi. Maana katika maandiko matakatifu nasema ya kwamba aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Anza kusema wewe ni hodari, anza kusema wewe ni mshindi. Ikate dhambi, ikatae dhambi. Maana ukisoma pia katika Yakobo 4, mkataeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo ukikataa dhambi nayo itakukimbia.
Usikubali mwili ukakucontrol. Mwili ni wakufa. Mwili unajua hauna thamani. Mwili wenyewe unajijua hauna thamani. Usikubali huo mwili ukakucontrol. Usikubali huo mwili ukakudanganya. Maana leo na kesho utaondoka, utauacha mwili. Je, nafsi yako umeilisha nini? Moyo wako umeukabidhi kwa nani? Umekabidhi kwa mambo ya duniani ama umemkabidhi Mungu? Nafsi yako imeilisha chakula gani? Nafsi yako umeilisha neno la Mungu ama umelisha vitu vya duniani, ama umelisha starehe, ama umelisha vitu viovu? Tafakari mtu wa Mungu, mwili una mambo ya kufisha. Mwili ni mdanganyifu mno. Mwili unatudanganya. Mwili una vitu vya kupita, ila Mungu akikaa ndani yako, unajua nguvu za Mungu zikikaa ndani yako, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, huu mwili wa dhambi unakufa, huu mwili wa nyama unakufa, unabaki mwili mtakatifu, unabaki mwili ambao utamtii Mwenyezi Mungu tu. Lakini ukiwa una Mungu, ndio ile unasema mbona nikitaka kuacha dhambi siwezi, mbona nikitaka kuacha hichi kitu siwezi? Ni kwa sababu mwili wa nyama, mwili wa dhambi unafanya kazi ndani yako. Wakati mwingine unaweka mpaka ratiba, unasema nitaomba, nitafanya hivi. Usipolazimisha huo mwili utaomba, usipolazimisha huo mwili utafanya ibada. Wakati mwingine tunaongea labda haya maombi ya kufunga, mtu unasema nitafunga wiki ijayo, nitafunga kesho. Hapana, lazima ulazimishe mwili, kwa sababu kitu ambacho unatakiwa ukilishe zaidi, kipokee zaidi. Kitu ambacho unatakiwa ukifanye kiwe karibu na Mungu zaidi ni moyo wako. Huu mwili unatakiwa unyanyase. Huu mwili unatakiwa unyanyase kwa ajili ya Mungu. Huu mwili unatakiwa unyanyase kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Maana mwili ukinyanyasika kwa ajili ya Mungu, na roho nayo inapona, na roho nayo inapokea, na roho nayo inasimama imara, inamtukuza Mungu. Mwili ukisema kwamba mimi nataka nifanye kitu fulani, mimi nataka starehe, na roho nayo inakufuata. Lakini ukiambia mwili, mimi sitaki dhambi, mimi sitaki starehe, mimi sitaki maisha ya kwenda kwa waganga, mimi sitaki maisha ya kuishi maisha ya kuwatumikia vitu ambavyo sio sahihi, basi roho na yenyewe inakufuata. Twende kanisani unaenda, tumuombe Mungu unaomba, tufunge nayo roho inakubali yeye tunafunga. Ni endapo utakapoamua kuucontrol mwili wako. Na pia huwezi kuucontrol mwili bila kuwa na Mungu ndani yako. Huwezi kuucontrol mwili bila kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu asipokaa ndani yako, huwezi kucontrol mwili mpendwa. Maana mwili una vitu vya kufisha. Ndio maana katika maandiko matakatifu yanaandikwa ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo ukitenda dhambi ujue mshahara wake ni mauti. Tumbo inapokea dhambi, dhambi inazaa mauti. Kwa hiyo amini ya kwamba unapokujaza tumbo lako dhambi, lazima kitu kitakachokuja kutokea ni mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sawasawa na mwanafunzi aingie kwenye chumba cha mtihani, badala ajaze mtihani analala. Unadhani matokeo yatakuja amefaulu ama amefeli? Lazima yatakuja amefeli, kwa sababu kile ambacho unajiamulia wewe kukifanya, tafakari, je, hicho kitu kinaleta faida kwenye maisha yako? Je, kitaleta faida gani? Haya maisha, mpendwa wa Mungu, hatuwezi bila kuwa na Mungu, hatutafika bila kuwa na Mungu. Ndio maana mtumishi wa Mungu, Mungu amemtumia akasema tufunge kwa ajili ya kumaliza huu mwaka salama. Tufunge kwa ajili ya kumuomba Mungu tumalize huu mwaka salama. Pia usipomuomba Mungu utashangaa huwezi kumaliza mwaka salama. Maombi yanavyokuweka karibu na Mungu ndivyo Mungu anavyokupa macho ya rohoni uone, utambue mitego maadui zako wanaopambana na wewe. Utaona mitego uliyopangiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona dhamira mbaya ambayo adui amekutegea, kwa sababu mtoto wa Mungu ni mtoto. Ukiwa mtoto wa Mungu hautaweza kuzurika zaidi na mitego ya adui shetani. Lakini ukiwa mtoto wa shetani lazima utazurika, kwa sababu shetani hakupendi, shetani hakuwazii mema, shetani anataka uangamie na vitu vya dunia, shetani anataka ukose mbingu, shetani anataka watu ambao wataenda nao jehanamu. Na kuombea mpendo wa Mungu usiwe mmojawapo ambao utaenda na shetani jehanamu. Mkiri Mungu, muombe, funga. Tunavyosema funga na kuomba, amini katika maombi ya kufunga.
Faida, kuna kuendelea mbele. Mapepo yenyewe yanakuachia yenyewe, nguvu za giza zinakuachia yenyewe, unabaki ukiwa mtakatifu, moyo wako unasafishwa. Kila ambacho nakifanya mpendwa wa Mungu, kama ni kitu cha duniani kinapita. Angalia ni marafiki wangapi, ni watu wangapi mmekuwa nao leo ya wapo. Kwa hiyo amini hata na wewe pia utapita, iko siku na wewe utapita. Jaribu kutengeneza na Mungu, jaribu kumwamini Mungu katika maisha yako. Leo tutamwomba Mungu, huu mwaka tunaouendea ukawe ni mwaka wa kuendelea viwango hadi viwango, ni mwaka wa kumpokea Yesu, ni mwaka wa kuinuliwa kiroho na hata kimwili. Uchumi wetu uinuliwe viwango hadi viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba watu wa Mungu mmenielewa na Mungu atazidi kuwainua na kuwabariki. Mwenyezi Mungu awatetee, awapiganie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumuombe Mungu aweze kutusaidia. Mtakatifu Mungu wetu, mfalme wa mbingu na nchi, Mungu tumejifunza katika faida za kufunga na kuomba. Nasi Mungu tunaziomba faida hizo ziweze kutujilia katika maisha yetu. Mungu tazama, tunafunga kwa ajili ya kutaka kumaliza huu mwaka salama. Mwenyezi Mungu ninakuomba uweze kutushika kwa mkono wako tuweze kumaliza huu mwaka salama. Pale maadui zetu walipotutegea mitego, walipotoa sadaka, walipotuendea kwa waganga, Mungu ninakuomba wakutane na mkono wako. Kila nira, nguvu za giza nazikemea na kuziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Madhabahu zilizoshikilia watu wako, roho za kifamilia ziwachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila uovu wa adui shetani, nguvu za giza, roho za magonjwa, roho za mateso, roho za kukataliwa nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya ufukara na umasikini, nguvu ambayo inawazuia watoto wako wasipige hatua, na ikemea kwa jina la Yesu. Kila ukuta uliowekwa mbele yao ninaukemea kwa jina la Yesu Kristo. Ndoto mbaya, ndoto za kuwarudisha nyuma, ndoto zinazowarudisha vijijini, nazikemea na kuzipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninamtuma malaika Gabrieli kuharibu kila nira, nguvu za giza, roho za wachawi na washirikina, mipango ya adui shetani, nguvu za giza, ibada za mapepo nazikemea na kuzipinga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaachilia damu ya Yesu kwa huu miezi iliyobakia, kwa hizi siku chache zilizobakia. Nakemea kila roho ya ajali, nakemea kila roho ya mauti, nakemea kila roho ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu ninaharibu kila ukuta ambao mtu amewekewa ili asivuke huu mwaka. Ninakemea ukuta wa kuzimu, ninaharibu hayo magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatuma malaika wa uzima kwenda kuleta uzima kwa kila mmoja. Ninafisha roho zote za kuzimu, madhabahu za giza, madhabahu za mapepo nazikemea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu naachilia damu ya Yesu yenye nguvu na uweza, yenye mamlaka, yenye kutisha falme za giza. Ninaiachilia kuanzia sasa, iponye maisha huyo mama, yaponye maisha huyo baba. Nakemea hiyo roho ya kansa, hiyo roho ya kisukari, hiyo roho ya kukata tamaa, iachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kila nira, nguvu za giza, roho za mapepo kwa jina la Yesu Kristo hazina mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, damu ya Yesu ikanene mema kwa watu wa Mungu hawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu asante kwa sababu ninaamini ya kwamba Yehova umetenda, Yehova umefanya. Ninaomba Mungu tukavuke mwaka huu salama katika nguvu zako na katika neema yako e Bwana, tukauone utukufu wako na neema yako Mungu katikati ya maisha yetu. Asante Mungu, ninakuamini. Pokea sifa na utukufu, maana unaweza. Bariki kila moja Mungu, waweze kupokea majibu ya maombi yao Mungu. Naomba Roho wa Bwana uweze kuwatamia katika mioyo yao, kwenye biashara zao, kwenye kila jambo wanalolifanya e Bwana, kile ambacho Mungu ameshindwa kukifanya mwaka huu Mungu, ninaomba mwaka unaokuja waweze kukifanya. Tunapoenda kuingia mwaka 2025, tuingie kwa ushindi, tuingie na afya zetu, tuingie na baraka zetu, tuingie na mafanikio yetu, tuingie na watoto wetu, tuingie na waume na wake zetu, tuingie na biashara zetu, tuingie na mafanikio yetu katika jina la Yesu. Nakemea roho ya ufukara, nakemea roho za mateso kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kuwarudisha watu nyuma, roho ya machozi na kilio na ikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila mzigo ambao adui anaupana kwa watoto wako, ninavisha hiyo mizigo na iharibu hiyo mizigo kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Mungu aliye hai. Nakemea kila mitego ya giza, madhabahu za kuzimu, roho zinazotwendea kuzimu kutushtaki, nafuta hayo mashtaka, nafuta hayo magonjwa, nafuta hizo sadaka, nafuta hayo manuizo, nafuta hiyo mikosi na balaa kwa jina la Yesu Kristo. Natia damu ya Yesu, kwenye anga zao, kwenye nyumba zao, nakemea kila mkuu wa giza, na mharibu kila mkuu wa anga, na mshusha chini kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Maana andiko lako linasema ya kwamba maadui zetu watakuwa chini ya nyayo zetu. Ninawaseta maadui zetu chini ya nyayo zetu, hawatasimama wala kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto lao, ninaachilia fire, ninaachilia moto lao, naharibu malango yao, naharibu magonjwa yao, naharibu mateso yao, naharibu uovu wao kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, sadaka za kuzimu, mifumo iliyotushikilia ili tusipige hatua, nguvu za giza, roho za mababu na mabibi, nazifisha kwa jina la Yesu, nazikemea kwa mamlaka ya jina la Yesu, hazina nafasi tena kwa jina la Yesu Kristo, maana tumepewa mamlaka ya kufungua na kufunga. Ninafunga kila nguvu za giza, ninafunga kila mapepo, roho za adui shetani, nazikemea kwa jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu iweze kutuinua na kututetea. Mungu kazidi kuongezeka e Bwana katikati ya mioyo yetu, tukakuone Mungu wetu, utuishe kiroho na hata kimwili. Mungu tukauone utukufu wako e Bwana. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu Mungu kwa sababu unaweza. Asante Mungu kwa sababu ya neema yako. Ninakushukuru Mungu kwa upendo wako. Amen. Barikiwe watu wa Mungu. Mungu azidi kuwainua na kuwatetea. Ningependa kuwakaribisha watu kwenye grupu letu la maombi, kwenye channel yetu ya YouTube. Tunazidi kuwakaribisha watu wasiache kulike. Tunawakaribisha sana, na Mungu awabariki na Mungu awainue. Pia ningependa kuomba radhi pale mnapoiona sauti yangu inakuwa haisikiki vizuri, ni kwa ajili ya kuomba. Naombeni sana mzidi kuniombea ili sauti yangu iweze kukaa vizuri, na Mungu atazidi kuwabariki na kuwainua. Ikiwa labda mnahitaji maombi, tuombe pamoja. Ninawakaribisha pia watu wa Mungu, na pia Mungu awazidi kuwasaidia ili muweze kupokea ushuhuda katikati ya maisha yenu. Amen. Barikiwe sana watu wa Mungu.